Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi Johnsoni kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Johnson, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba Mungu akakupe furaha za milele. Johnson, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tunaomba sasa mara baada ya mapadri kuweka udongo, tuombe utaratibu uliopangwa na familia usomwe.
Asante. Niombe baada ya mapadri watafuata wachungaji. Niombe mchungaji tafadhali. Baada ya hapo ni muombe sister. Lakini pia wakati viongozi wa dini wakiwa wanaweka udongo, niombe pia watafuata wazazi wa kijana wetu. Niombe baba na mama, niombe wazazi tafadhali. Nikombe sisi tulisimama njiani tusogee tafadhali, tuache njia wazi. Niombe pia Shetua kama yuko karibu yetu nimkaribishe pia kwa niaba ya msikiti Sheikh tafadhali. Baada hapo nitaomba utafuata wazazi baba na mama. Baada ya baba na mama, niombe utafuata baba yake wa ubatizo kwa maana baba wa kiroho. Baada ya hapo niombe atafuata kaka yake na Johnson. Niombe pia asogee. Baada ya kaka nitaomba babu na bibi, babu zake na Johnson na bibi pande zote. Niombe babu na bibi pande zote tafadhali tusogee pia. Baada hapo nitaomba watafuata baba zake wadogo, baba zake na Johnson wadogo pamoja na weza wao. Naomba baada ya baba na wadogo, nitaomba pia watafuata wawakilishi wa mashangazi. Kwa niaba ya mashangazi pande zote niombe shangazi mmoja. Kwa niaba ya wajomba pande zote niombe mjomba mmoja. Kwa niaba ya wanaukoo, ukoo wa Nguma, nimwombe mwenyekiti wa ukoo atawakilisha. Nitaomba pia atafuata bibi, babu na bibi kutoka Mwika. Niombe pia atafuata mwakilishi familia ya Peter Mada kutoka Manyara. Niombe pia atafuata wakilishi wa Mwakilishi wa wafanyakazi wenzake na baba yake na Johnson, niombe wakiongozwa wakiwakilishwa na ndugu yetu Chao. Niombe pia mwakilishi mmoja kwa niaba ya wafanyabiashara soko la Himo, niombe Ajira Msuya atawakilisha. Niombe mwakilishi mmoja wa wafanyabiashara kutoka Mwika, niombe Tarsila Asei. Niombe mwakilishi mmoja wa wasafirishaji abiria na mizigo, waendesha bodaboda. Niombe familia mwakilishi mmoja, mwakilishi mmoja kutoka kituo cha TANESCO. Niombe mwakilishi mmoja kutoka Royal Academy. Niombe mwakilishi mmoja kutoka Miresini Sekondari. Niombe mwakilishi mmoja kutoka Mesiasa Group, mwakilishi mmoja kutoka Njia Panda. Niombe kwa niaba ya majirani hapa, niombe jirani mmoja.
Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tunakuomba utukumbushe daima kwamba maisha yetu ya hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, nasi tufike salama katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili la Johnson, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini kisha akafufuka. Msalaba huu ukatuimarishe imani yetu juu ya ufufuko, na kwa rehema zako marehemu wetu wakapate kupumzika kwa amani kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Johnson, uandikwe ishara ya mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Nimwombe mchungaji, baada hapo nitamwomba sister anayetufuata. Baada ya sister nitaomba tufuata wazazi, baba na mama. Niombe wazazi, baba na mama, tafadhali nirudie tena, tuliosimama karibu na kaburi tujaribu kusogea tafadhali. Tuliosimama karibu na kaburi tusogee, tupishe njia tafadhali. Naomba pia kule tusogee, tusogee tafadhali, tuache njia ili tuweze kupita na kutoka. Niombe wazazi, baba na mama.
Acheni basi njia hapo kidogo basi.
Baada hapo nitaomba baba yake wa ubatizo, baba wa kiroho. Baada ya baba wa ubatizo nitaomba atafuata kaka yake na Johnson. Niombe kaka. Baada hapo nitaomba atafuata babu na bibi pande zote, babu na bibi pande zote, kwa maana upande wa baba na upande wa mama, babu na bibi. Baada ya babu na bibi nitaomba atafuata baba zake wadogo pamoja na wakubwa wakiambatana na wenza wao, baba wadogo. Baada hapo nitaomba watafuata mashangazi pande zote pamoja na wenza wenu. Niombe mashangazi tafadhali tusogee. Baada ya mashangazi nitaomba watafuata wajomba zake na Johnson, wajomba pande zote. Baada hapo nitaomba watafuata mama wadogo na wakubwa. Niombe mama wadogo na wakubwa pamoja na wenza wenu. Niombe wajomba, tukija tunakuja na wenza wetu pia. Baada hapo nitaomba watafuata wana ukoo, ukoo wa Nguma wote wakiongozwa na mwenyekiti wa ukoo. Niombe ukoo wa Nguma wote wakiongozwa na mwenyekiti wa ukoo.
Baada hapo nitaomba watafuata babu na bibi kutoka Mwika. Niombe babu na bibi kutoka Mwika. Baada hapo nitaomba watafuata wawakilishi familia ya Peter Madoa kutoka Manyara, wakilishi familia ya Peter. Baada hapo nitaomba watafuata wawakilishi kwa niaba ya kwaya parokia ya Himo. Baada hapo niombe watafuata wafanyakazi wenzake na baba yake na mpendwa wetu wakiongozwa na Chao. Niombe pia tafuata mwakilishi wa Silvia, Niombe watafuata wawakilishi kutoka Kilemeni kule Lembeni. Nitaomba pia watafuata kwa niaba ya wafanyakazi wa soko la Himo, niombe Ajira Msuya atawakilisha ama ataambatana nao wafanyakazi wafanyabiashara kutoka soko la Himo. Baada ya hapo
Jamani, hapa pako finyu, naomba tuje mstari mmoja tutokee mstari mmoja. Tukija hivi tutakaa hapa kesho kutwa. Naomba mstari mmoja hapa wa kujia na huko wa kutokea. Kaa nyuma ya mwenzako tafadhali, naomba sana. Vinginevyo tutakaa hapa kesho kutwa. Mstari mmoja kuingia, mmoja kutokea. Baba, naomba usikilize, kaa nyuma mwenzako. Dada, kaa nyuma mwenzako. Uwe mtii. Kaa nyuma ya mwenzako. Na mnaotoka hivyo hivyo, kaa nyuma mwenzako. Ukiwa watii tutatoka haraka haraka.
niombe shada la jumuiya tusogee nalo, yule mtu wa mwisho nasi tunaunga kwa pamoja. Shada la jumuiya tafadhali.
Ishara la jumuiya. Nyamwimbi. Zoezi linaishia hapa. Mafundi watamaliza. Alafu baadaye mwishoni kabisa watoto wataleta mishumaa. Sisi kwa sasa tunaishia hapa. Tunakimbilia ulinzi wako. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu, asante kwa sababu ya maisha uliyompatia mtoto wetu Johnson, na ukapenda aishi kwa miaka hiyo 18 na ukapenda kumuita kwako. Tena asante kwamba tumehitimisha zoezi la kumzika na kumwombea huruma yako. Basi Mungu endelee kumtakasa, nasi ambao tumeshiriki katika mazishi haya tutambue mpango wako. Tumezaliwa, tunaishi na tutakufa, basi tujipange daima vizuri. Na wanaosafiri Mungu kwa safari njema, wanaobaki pema ni kwa amani. Tunakushukuru.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ashuke na kaa nanyi daima. Tuende na tukae kwa amani. Mafundi, kazi kwenu. Rudi kule nje kwa matangazo mengine.